Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ndugu mtazamaji, karibu tena katika tanbihi ya Ramadhani. Katika tanbihi zilizopita tumezungumzia juu ya mambo kadhaa ambayo yanaharibu saumu. Tukazungumzia juu ya kula na kunywa kwa kusudi, tukazungumzia juu ya kudungwa sindano ya kurutubisha, na tukazungumzia juu ya kujitapisha. Leo hii tutazungumzia juu ya jambo lingine ambalo mtu akilifanya mchana wa Ramadhani kwa kusudi, saumu yake imeharibika na amefanya madhambi, na ili asamehewe hiyo dhambi, basi kuna mambo mazito ambayo ni lazima ayafanye, nacho ni kitendo cha ndoa. Tunajua kufunga ni mtu kujizuia kula na kunywa, na pia kujizuia kustarehe baina ya mke na mume mchana wa Ramadhani. Sasa mtu akimwingilia mke wake mchana wa Ramadhani kwa kusudi, lakini sasa hapa mtu atajiuliza, je, naweza kuwa mtu anaingilia bila kukusudia? Naam. Kwa mfano, hakujua kuwa Ramadhani imeanza, au amefikiria kuwa labda jua lishazama na halijazama, lakini zama hizi zetu itakuwa ni vigumu sana. Lakini hapa la muhimu kuzingatia, kufanya kitendo hicho baina ya mke na mumewe mchana wa Ramadhani, saum imeharibika na unapata madhambi. Na ili kusamehewa dhambi hiyo, kafara yake ni nzito sana. Kafara yake kwa mujibu wa Qur'ani na kwa mujibu wa sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuwa yule mtu anatakiwa kufunga ama kuachilia watumwa 60 ambao ni waumini, kuachilia wafungwa 60. Sasa niambie kwanza, siku hizi hakuna mambo ya wafungwa, watumwa, sio wafungwa, watumwa, hakuna watumwa tena. Unajua Uislamu umekuja kumaliza utumwa, na njia mojawapo ya kumaliza utumwa ni kuwa mojawapo ya adhabu ya mtu aliyefungua ama aliyeharibu saumu yake kwa kumwingilia mkewe, basi atawaacha watumwa 60. Hakuna mambo ya watumwa sasa. Kwa hivyo hilo haliwezekani sasa, hakuna. Unabaki na mambo mawili: kufunga siku 60 kwa mfululizo, sababu 1, 2, 3 mpaka 60 bila kuharibu hata siku moja, bila kukosa hata siku moja. Siku 60 zinazofuatana ufunge. Au ikiwa hilo pia huliwezi, basi uwalishe maskini 60. Hiyo ndio adhabu ya mtu mwenye kufanya kitendo hiki mchana wa Ramadhani kwa kukusudia, atakuwa ameharibu saumu yake, na adhabu yake ni hiyo. Kwa hivyo kumwingilia mkewe, mke kuingiliwa na mumewe mwezi wa Ramadhani kwa kusudi. Sasa ninajua wengine watauliza, na je, kama mke amelazimishwa na mumewe akafanyiwa hicho kitendo, mke atakuwa hana dhambi, mume ndiye ana dhambi. Lakini hapa saum itakuwa imeharibika ya yule mume. Mke hana dhambi kwa sababu amelazimishwa, amefanyiwa kwa nguvu. Kwa hivyo hapa tunasema kwa kusudi, mtu na akili zake anakusudia ni mchana wa Ramadhani, lakini nitafanya hiki kitendo, itakuwa imemharibia saumu yake. Kuna mengine pia ambayo yanaharibu saum, japo si hiyo kitendo cha ndoa, lakini kina hukumu sawa na hicho kitendo cha ndoa. Kwa mfano, mchana wa Ramadhani mtu kujitoa yale maji ya kiume, labda amejishikashika mwili wake mpaka pale akaweza kutokwa na manii au maji ya kiume, itakuwa saumu yake imeharibika. Au umemshika mkeo au mumeo anakubusu, umembusu, kisha ukatokwa na yale maji ya kiume, itakuwa hapa saumu yako imeharibika. Au kitendo kingine ambacho unakifanya kwa kusudi ili kupata ile ladha ya kitendo cha ndoa, itakuwa saumu yako imeharibika. Lakini ikiwa kwa mfano mtu amelala mchana wa Ramadhani, Amelala kisha akaota kuwa yuko katika kitendo kama hicho, akatokwa na yale maji ya kiume. Basi kwa sababu alikuwa amelala, tunajua mtu aliyelala au mtu ambaye ameondokewa na akili, yeye hana hukumu, hana dhambi yoyote, saumu yako itakuwa iko sawa. Au labda mtu amefanya hicho kitendo usiku, kisha alfajiri ikamjia wakati wa kufunga umefika, na labda hajaoga ile janaba, itakuwa saumu yake haijaharibika. Na imethubutu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa mtu akiamka na ana janaba hajaoga, alikifanya kile kitendo usiku wa Ramadhani, kwa sababu imekubaliwa, mchana umeingia wa Ramadhani hajaoga janaba, itakuwa basi saumu yake bado iko pale pale. Lakini tunajua vizuri ni kuwa, na hasa usiku wa Ramadhani, baada ya kile kitendo ni vizuri moja kwa moja kabla wakati haujaingia, haujatoka ule wa suhur, mtu aweze kujitoharisha ili mchana wa Ramadhani unapoingia awe yuko sawa. Na mtu akilala mchana apatikane na ndoto kama hiyo, basi saumu yake itakuwa haijaharibika. Na hii ndio tanbihi yetu kwa siku ya leo. Kwa hivyo tuweni na tahadhari. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Katuletea karima, tufungeni silama.